Bwana asifiwe wapendwa, natumai mko sana, natumai Mungu amewalinda na ako nanyi. Leo tuko na bahati sana kuwa na mchungaji Simon ambaye ako na neno ya wakati, neno ya kutubariki, neno ya kutubadilisha na kututia nguvu. Maana kutiana nguvu ndio inahitajika hasa wakati huu, wakati ambapo watumishi wa Mungu wamelemewa sana. Wengi wao wanaacha huduma, wengi wao wanahisi kana kwamba wamefinyiliwa. Kwa hivyo mtumishi wa Mungu Simon ako na neno ambayo itakutia nguvu. We mtumishi wa Mungu ambaye huduma unaona imekulemea, nataka nikuambie leo Mungu anaenda kusema nawe na utabarikiwa sana. Karibu sana.
Sifiwe. Kwa majina yangu naitwa Pastor Simon, nimeokoka. Kristo ni mwokozi wa maisha yangu. Niko na ujumbe wako wewe mpendwa. Unaona kama umeachwa, unaona kama unapitia mambo magumu. Wacha nikwambie, hata nyakati zile za Yesu alikuwa anatembea hapa duniani, kulikuwa kama wakati huu. Mpendwa, wacha nikwambie, usivunjike moyo, kwa maana Yesu Kristo ndiye njia na ndiyo kielelezo na ndiyo tumaini ya maisha yetu. Yesu Kristo wakati alikuja hapa duniani alituambia tufanye namna gani? Tukae maisha matakatifu na tutafute uso wa Bwana. Na hiyo yote ni hekima. Wacha nikwambie mpendwa, siku hizi watu wamejichanganya. Watu wamefurahia kuitwa na majina makubwa. Lakini hiyo majina haina faida. Kwamba wewe kama umeokoka na wewe ni mchungaji, furahia wakati unavuna nafsi, wakati unatia watu nguvu, wakati unainua watu, wakati unakuta watu ni wanyonge, wakati unakuta watu hawana nguvu, unawasaidia, unawainua, unainua imani yao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama kwamba nikwambie, saa ingine naenda hospitali, unakuta mtu ni mgonjwa, daktari amefika mwisho, watu wao wamefika mwisho, lakini yule mtu ako na neno la mwisho ni Mungu. Yesu Kristo alikuja kutafuta na kuokoa nafsi yoyote imepotea. Yesu Kristo ndiye njia, ndiye kielelezo. Kwa hivyo wapendwa, na muhimiza nimwambie namna gani tukae maisha matakatifu, tumtumainie Yesu Kristo, kwa maana Yesu ndiye njia, yeye ndiye mkombozi wa maisha yetu. Utajiri hakuna kitu itafanya. Unaona tuko na viongozi, hao viongozi hawana haja na maisha yetu. Wewe mpendwa, unahisi umeachwa, unahisi huna nguvu, tumainia Yesu Kristo. Yesu Kristo ndiye njia. Kwa maana Yesu Kristo wakati alienda kule kwa kina Lazaro, wakati Lazaro alikuwa amekufa, watu wakamuuliza, Bwana, kama ungekuwa hapa ndugu yangu angekufa. Yesu akawaambia, mimi ndiye ufufuo. Hawakuwa wanajua vile Yesu anasema. Anasema akina Martha na Mary wakasema, tunajua siku za mwisho atafufuka. Akawaambia Martha, anamwambia amini, saa hii ndugu yako atafufuka. Wacha nikwambie mpendwa, hiyo shida uko naye, amini Yesu saa hii na atakuokoa na atakusaidia katika hilo jambo unapitia. Wacha nikwambie wapendwa, wale watu walikuwa na fariji Martha na Mary pale, hawakuwa wakijua. Wengi walikuwa wanacheka, wanamuuliza, wanasema hakuwa anampenda, kwa maana kama angekuwa amempenda hangeacha akufe. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Wacha nikwambie, tumainia Yesu Kristo, tumainia Yesu.
Amen.
Yesu ndiye njia. Lazaro alirudi kuishi tena. Yesu akalia, kwa maana ameona watu hawana imani hawa. Watu wamepungukiwa na imani. Je, wapendwa, tuangalie wapi? Tuangalie Yesu Kristo. Tusiangalie watu wa siasa, tusiangalie matajiri, kwa maana hata hao matajiri wanahitaji Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu akaona watu wamefadhaika, watu hawana imani, watu wanalia. Yesu akawaambia, mmemuweka wapi? Akawaambia, hebu toeni jiwe. Akatoa jiwe. Lazaro, Yesu akaitana. Alikuwa amefungwa miguu na mikono na maguo zile zilikuwa zinafunga maiti. Akaitana, Lazaro, toka nje. Wacha nikuambie mpendwa, hata kama umekufa, hata kama biashara yako imerogwa na wachawi na waganga, Yesu akija, Yesu akija, amekuja. Akaitana Lazaro, Lazaro akatoka katika kaburi, na ile jiwe kubwa ilikuwa imewekwa pale katika kaburi.
Wacha nikwambie mpendwa, jitie nguvu, jitie nguvu. Yesu anakuja, Yesu anakuja kwa ajili ya maisha yako. Wewe unamtumainia, wewe unamtumainia, wewe unampenda, usipotoshwe na walafi. Wapendwa, ukiangalia vile dunia inaenda, vile dunia inayumbayumba, haina mwelekeo, lakini ukitazama Yesu Kristo, Yesu Kristo ndiye njia. Yesu Kristo ndiye jibu ya maisha yako. Aliitana Lazaro na akatoka, akaambia hebu mfungueni. Yesu Kristo, hata kama wewe ni mgonjwa, hata kama wewe umepigwa vita na wachawi na waganga, Yesu akija atakuitika na wewe utapona, utapokea amani, biashara yako itapona, maisha yako itapona, afya yako itarudi ukimtumainia Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe wapendwa.
Amen. Amen.
Wacheni mwambie kuna ushindi ndani yake Yesu Kristo.
Amen.
Kuna furaha ndani yake Yesu Kristo. Wacha, unaona wachungaji wengi ni walafi. Unatoa sadaka na wewe unazidi kunyongwa usiku na mapepo, na umetoa sadaka.
Mhm. Mm.
Wacha nikwambie mpendwa, huyo mchungaji wako sio mchungaji, ni mchinjaji.
Mm.
Wengi ni wachinjaji, wanachinja kondoo. Kama hawezi saidia wewe, washirika wanalala njaa na hawezi kuwasaidia. Yesu alikuja kutafuta, na mchungaji mwema ni Yesu. Alikuja kutafuta kondoo moja kati ya 99. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wapendwa, wapendwa, tuelekeze, tufuate ile njia inastahili. Tuache udini. Yesu Kristo ndiye njia. Paulo alikuwa anaambia watu namna gani? Sio mimi nilisulubishwa kwa msalabani, Yesu Kristo. Kwa hivyo mimi kama ni wa kanisa A, siwezi ongelesha mchungaji wa kanisa B. Hiyo ni unafiki, hiyo ni hypocrisy.
Mm.
Kwa maana Yesu ndiye njia na Yesu ndiye alikuja kutafuta yeyote amepotea.
Mm.
Watu wanapigana, watu wanafanya, wachungaji wanatafuta mbinu za kuwa wako na mali mingi. Unaendesha gari ya bei, saa ile watu wako wananyongwa, saa ile watu wako wanalala njaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wapendwa, wacheni nimwambie, tumtumainie Yesu Kristo, tufanye kazi yake Yesu Kristo. Kwa maana nakumbuka Paulo wakati walikuwa kule Mesia, usiku akalala na akaona ndoto, akaona maono, akaona watu wa Makedonia wakimuita, njoo utusaidie. Sisi wachungaji, unaenda mahali kule kwa mshirika ule anatoa pesa mingi, ule anatoa fungo la 10, ule tajiri ndio unaenda huko kwake. Paulo usiku akaona maono, akaona watu wa Makedonia wakimuita, na akaambia asubuhi, akaambia watu wake, Mungu anataka twende huko Makedonia. Wapendwa, acheni mwambie, tuende na uwepo wa Bwana, tuende na Mungu, tuende na njia za Mungu, na hakika Mungu wetu ataponya taifa letu, ataponya maisha yako ukifanya namna hiyo, ukienda ukitembea na Mungu, Mungu ataponya hata we maisha yako haitakuwa vile tena. Ukiangalia maandiko Zaburi 119, neno la Mungu mstari wa 105, neno la Mungu ni taa wa njia yako.
Amen.
Tafuta njia ile inastahili. Kama we ni mchungaji ama ni mshirika, wenda katika ile njia inastahili, kwa maana neno la Mungu ni taa, itakumulikia mahali unaenda.
Amen.
Hakuna kitu ya kukukwaza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wapendwa, tunaweka wokovu kuwa msitu. Hata wale watu wameokoka wanaona wale watu wameokoka hawana upendo.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wapendwa, acheni mwambie, Yesu Kristo ndiye njia. Yesu Kristo ndiye kielelezo, ndiye tumaini ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Hakika wapendwa, Yesu ndiye njia.
Amen.
Lazaro alirudi kuishi tena, akaenda kule mji wa Naini. Mama mjane alikuwa na kijana yake moja, na saa hiyo mtoto wake amekufa, amebeba picha yake. Mabishopu na maaposo wanaelekea pale kaburini kuaga mtoto. Mama amebeba picha yake, anaona mtoto wake hatamuona tena. Yesu akatokelezea, Yesu akatokelezea, akawasimamisha, stop.
Wakasimama, wakashangaa. Yesu akaona hawa ni watumishi wa Mungu, hawa ni mabisho, hawana tumaini, hawana tumaini. Wachungaji hawana matumaini, ni walafi. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alishika hiyo jeneza akasimamisha, akaita msichana, akamwambia toka, akamwambia toka, na akampea mama yake, akarudi kuishi tena, akarudi kuishi tena. Wewe mchungaji, sikuinukii, sikuinukii, lakini nakupenda sana. Nakwambia linda kondoo, fanya kazi ya Mungu, fanya kazi ya Mungu. Unaenda unakula chakula ya wagonjwa, unaenda unapewa sadaka, na wewe hujalishi huyu mtu kama ako na kazi, kama huyu mtu ameokoka, kama hajaokoka, na wewe kazi yako ni tumbo tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wapendwa wachungaji, marafiki zangu, wacheni tufanye kazi, tuokoe nafsi, naye Mungu wetu akiwa mbinguni atafurahi. Nasi washirika twende katika ile njia inastahili. Tusiende kwa wachawi na waganga, wale wanapotosha watu. Wachawi na waganga wanaenda kwa makanisa, wameshika wachungaji, wanawapea pesa, wanawafunga macho. Unaona hiyo kanisa imeisha, hakuna kanisa iko hapo. Hiyo ni kama social hall. Social hall. Kanisa ni mahali pale kuna uzima, watu wanakuwa wagonjwa wanapona, watu wanakuja na mashida zao wanashughulikiwa. Lakini Biblia inasema namna gani katika Isaia, kitabu cha Isaia, wanawake 7 watajishikilia mwanaume mmoja ili kuwa na aibu kwamba watu wameolewa. Unaona mchawi ndio huyo anaenda kwa kanisa, mlevi ndio huyo anaenda kwa kanisa, lakini haja yake si ati ni aokoke, ni aitanishwe na jina la Yesu, aitanishwe na jina la Yesu. Lakini wengi watasema sisi tutajivalisha maguo, tunajiweza, lakini hawezi kuokoka, hawataki kukombolewa, hawataki kuitanishwa na jina la Yesu, hawataki kuokolewa, wanataka tu wakae huko tu, waitanishwe na hiyo jina, wakalia katika hiyo kifuli. Lakini Yesu anasema namna gani? Watenda kazi ni wachache, mavuno ni mengi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wale wako na mwito, tufanye kazi ya Mungu. Mshahara iko, mshahara iko. Vile wewe unafanya kazi, tarehe moja unapewa mshahara mwisho wa mwezi. Wale wanaroga watu watapokea mshahara. Wale wanakaa maisha matakatifu watapata mshahara. Wale wanafanya usherati watapata mshahara. Wale wanafanya wizi watapata mshahara. Kwa hivyo wapendwa, wacha nikwambie, kama wewe umeokoka, fuatilia njia za wokovu, na Yesu Kristo atakulipa mshahara. Utalipwa kadri na malipo yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, wacheni mwambie, hizi ni nyakati za mwisho. Ni nyakati za mwisho. Kwa hivyo tukae maisha matakatifu. Kuna wimbo wa mwitu. Kuna wimbo mwitu anavalisha gozi la kondoo, lakini ndani yake hako na umungu. Yeye ni kupora watu, anakudanganya. Wamama mnapeleka watoto wakienda shule, wakirudi shule mnawapeleka kwa waganga. Hiyo ni kikwazo unarudia, ni kikwazo juu ya kikwazo ya unaweka. Kwa maana huyu mganga hana roho ya Mungu. Hana roho wa Mungu, na tunasaidiwa na roho wa Mungu. Na roho wa Mungu akiwa ndani yako atakuelekeza katika kwa mambo mema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ule hana roho wa Mungu atakuelekeza katika mauti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wapendwa, tuangalie njia zetu. Kuna watu wanajiita manabii. Kuna watu wanajiita majina kubwa, lakini hawana roho wa Mungu. Hawana roho wa Mungu. Hiyo ni mkebe tupu, haina mafuta. Ukinunua mkebe Elianto Na ishe mkebe, ishe mafuta. Hiyo ni mfano wa hauna mafuta.
Mm.
Kwa hivyo wapendwa, namwambia muangalie zile makanisa munaenda, na muangalie wachungaji wale munapea sadaka.
Mm.
Mimi naambia mtu hata nikikuombea, mimi sitaki sadaka yako.
Mm.
Ule Mungu aliniokoa ndiye atanilinda, ndiye atanilipa.
Mm.
Ndiye atanilipa. Kwa maana mshahara tutalipwa hapa duniani.
Amen.
Hapa tutalipwa na huko mbinguni bado tutalipwa. Wacha nikwambie mpendwa, kama wewe unafanya kuroga watu, kama wewe ni mwizi hapa duniani utapata mshahara.
Mm.
Na kule mbinguni bado pia hauna bahati. Ni heri uokoke, ni heri umfuate Yesu Kristo. Wacha kufungwa macho na shetani. Wacha kufungwa macho na shetani. Yesu ndiye njia, Yesu ndiye kielelezo, Yesu ndiye tumaini. Bwana Yesu asifiwe wapendwa.
Amen.
Ni heri kuitwa jina mzuri, ni heri kufuata njia mzuri, kwa maana ni heri kutenda mema, kwa maana mema italipwa kwa mema utalipwa kwa mema, mabaya utalipwa kwa mabaya.
Mm. Amen.
Kwa hivyo ni heri kutenda mema.
Mm.
Wewe kama wewe ni mchawi, unaroga watu, wewe ujue hauna bahati. Hauna bahati, hauna bahati, hauna bahati. Wacha nikwambie, ni heri umegeukia Yesu. Saa hii unasikia sauti, kwa maana kuna wakati utakuja, hii neema itaondoka, hii neema itaondoka, tukalie katika hukumu. Na wacha nikwambie, ukiangalia maandiko kuna tajiri na Lazaro. Lazaro alikuwa anakula mabaki chini ya tajiri, na alikuwa na vidonda, alikuwa na rabwa na maumbwa. Na wacha nikwambie, kukakuja wakati moja tajiri na Lazaro wakaondoka katika hii dunia. Na wakati waliondoka katika hii dunia, Lazaro alienda akakaa katika kifuani ya Ibrahimu. Naye tajiri alienda pale ziwa la moto, akaangalia akaona Lazaro ako pale kifuani ya Abrahamu. Akamuita Lazaro, Lazaro, ni wewe mwanangu. Akamwambia, siwende kule duniani, utume waambie madugu zangu kule niko ni kubaya sana. Akamwambia, si hata heri uchote maji unimwagilie hata kama ulimi yangu ipoe kidogo. Akaambiwa hapana. Akaambiwa wakati ulikuwa kule duniani Lazaro alikuwa anakaa maisha ya shida, na wewe tajiri ulikuwa unakaa maisha mazuri. Wacha nikuambie, malipo ndio hii. Kama hatasikia madugu zako, kuna wachungaji kule, wakati kulikuwa na wachungaji walikuwa na hubiri, hata saa hii kuna wahubiri. Na kama hatasikia hata hawa wahubiri, hata saa hii, hata mtu akitoka katika afufuke hawezi wakamsikia. Kwa hivyo wapendwa, ni heri ukae maisha mazuri, ni heri umgeukie Yesu Kristo, ni heri ukae maisha matakatifu, ufuate njia zake Yesu Kristo, kwa maana mabaya italipwa kwa mabaya. Nikimaliza na kuambia mpendwa, Yesu anakupenda nami nakupenda, kwa maana wacha nikwambie, Yesu aliacha ufalme wote huko mbinguni akakuja kwa ajili ya maisha yetu, akakuja kutafuta yeyote atasikia sauti yake, na ule atasikia sauti leo hii atasemewa dhambi zake. Kama ulikuwa mwenye dhambi, kama ulikuwa mwizi, kama ulikuwa muuaji, damu ya Yesu Kristo inatosha. Damu ya Yesu Kristo inatosha. Mpendwa, niko nakwambia hakuna hukumu iliyoko juu. Maandiko inasema namna gani katika Warumi 8? Hakuna hukumu ya dhambi kwa wale walioko ndani yake Yesu Kristo, kwa maana sheria ya dhambi imeweka huru. We mpendwa, wacha kuhukumiwa, wacha kuhukumiwa na ile matendo unatendaga. Njoo kwake Yesu Kristo akuokoe, akuokoe, kwa maana kuna maisha mazuri. Wacha kuishi kwa maisha ya dhambi, wacha kuishi kwa usherati, wacha kuishi kwa wizi, wacha kukaa kwa uchawi na uganga. Mpendwa, Yesu anakuhitaji, Yesu anakuhitaji, anakuhitaji akurehemu, akusaidie, akuokoe, akuponye nafsi yako, kwa maana Yesu ndiye njia na alikuja kuleta wokovu. Na wacha nikwambie mpendwa, Utabarikiwa na utabarikiwa. Wacha nikwambie, nikuhakikishie, nikwambie, ukiokoka ndio unaanza maisha, na hakuna hukumu ya dhambi kwa wale walioko ndani yake Yesu Kristo. Kama ulikuwa unatenda dhambi, kama ulikuwa mlevi, kama ulikuwa unaroga watu, utasemehewa. Wacha kukaa juu ya dhambi. Ukishakubali Yesu Kristo ni Bwana, majina yako ile iko kwa shetani imefutwa. Wacha nikwambie nikimaliza, hukumu ya ziwa la moto ni ya shetani. Naye shetani anakuja na mbinu zake na pesa zake fake na raha zake fake, akudanganye ili muwe naye kule jehanamu. Yesu ndiye njia, na alikuja ili tuokoke, ili atuokoe, ili tusiende jehanamu, kwa maana jehanamu ni ya shetani. Wapendwa, mbarikiwe na hayo na mkubali neno la Mungu liingie ndani ya mioyo yenu, libadilishe maisha yenu, na Mungu ambariki. Mbarikiwe wapendwa.
Amen.
Asante, nimemaliza.
Mchungaji Simon, ombea watu ambao wako na mahitaji mbalimbali, na najua kwamba Mungu atatenda.
Asante Jehova Mungu wa Israeli, nimekuja mbele zako hapa, niko na watoto wako wanakutumainia. Jehova Mungu wa Israeli, kama kuna mtu ambaye ni mgonjwa, kama kuna mtu ambaye ako na hitaji, wewe ndiye mwenye uponyaji, wewe ndiye mwenye mali, akapokee mali, akapokee uponyaji, na sifa na utukufu zitakurudia mwana wa Mungu. Baba yangu nasema ni asanti. Wale wanahitaji fedha, wale wanahitaji uponyaji, wale chochote wanahitaji, dhahabu na fedha ni zako na zi watu wale watu wanakutumainia. Wabariki watu wako, wape neema, wafungulie milango ya baraka, walinde na nguvu zako, na sifa na utukufu zitakurudia. Nasema ni asanti, na ni katika jina lako Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini. Amen, amen, amen.
Amen. Sasa pengine kuna mtu angetaka kuwasiliana na wewe ama kukupata. Anaweza kupata wapi?
Mtu akiwa anataka kunifuata, upatane na huyo mchungaji wako, nitampea namba yangu na hakuna shida. Mchungaji huyu wako nitampea namba, ni rafiki yangu ya muda mrefu, tumetiana nguvu, tumeona akitenda, ameona mimi kule amenitoa, Mungu amenitoa na mahali amenielekeza. Na wacha nikwambie, huyu mtumishi wa Mungu ako na maono, usimudharau. Kwa hivyo ukitaka kuniona, ukimuona atakupea namba yangu, na Mungu ambariki.
Asanti sana.
Asante sana.
Tutapatana katika makala mengine. Mungu akubariki, akuhifadhi hadi wakati mwingine. Barikiwa.